Ulevi hutaki kuacha, maasi ni yako, unajivuna nini wewe? Mauti aliitwa Mtume, anaambiwa innaka mayitu wa innahum mayitun. Wewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, wewe jina lako ni mauti, na huyo umma wako ni mauti, ziko zinatembea sana. Jiitia tunakwenda, waja wa Allah, ardhi hailali bila kula, haili miti, haili maharage, haili sombe, haili chochote. Waislamu, ukiipa miti inatapika, ukiipa maharage inakupa maharage mengi, lakini ardhi inakula nyama ya binadamu. Ukiipa mtu haitapiki mtu. Buriani ndugu yangu, unaondoka. Mke wako umemwachia nani? Rafiki yako ndo ataingia pale. Mume wako umemwachia nani? Rafiki yako ndo atalala alipokuwa analala yule aliyokuwa analala. Mfumbate vizuri, lakini kuna siku atafumbatwa na mwingine. Watu watasogea, wanamwambia kaka, hautokaa hivyo, oa, Uislamu haukubali. Ataoa mwingine atakayelala pale ulipokuwa unalala, na watu watamwambia dada, olewa, ukipata wa kuolewa. Watazaliwa wengine. Watoto wako utawaacha wapi? Labda walikula vizuri, lakini leo wanaomba barabarani, wanaitwa mayatima. Hawakuwa wanastahiki kuitwa mayatima, wanaonewa, na labda wataletewa mama wa kambo asiyokuwa na huruma, watakuwa kwa madonda na watachomwa na wengine visu vya moto. We uko wapi? We hauko tena duniani, umeelekea wapi kwa Mola wako? Vyako watapigania watu ambaye havijui jasho yake, atasema haiwezekani, ni vya baba yangu, ni vya mama yangu, na labda vitauzwa, ni nyumba walikuwa wanamsujudia Mungu. Waislamu, labda itageuka kuwa kabare. Wallahi, ungeamka roho ingerudi tena kupasuka kwa yale watakayokufanzia wale ulioacha nyuma kwa unyonge, wataritadi wengine, bangi zitavutiwa umo, nyumba malaika wataondoka. Vyote umetafuta, kumbe vilikuwa ni vya kubaki. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, hizo mali na hao watoto ni vipopi vya maisha ya dunia, ni majue tu ambayo hayana faida na wewe. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba, na yale uliyoyatekeleza mazuri, yale ndiyo yatakusaidia kesho. Buriani ndugu yangu, dunia haibadiliki, wanakuja wengine. Ukiwaona watoto wanazaliwa, elewa wewe uko unaondoka. Wanakuita kaka, dada, basi uelewe uko unaondoka na siku zako zinakwenda. Waislamu tuambiwe, tuambilike. Ni neno la mwisho, waziri anajibiwa kitu cha thamani zaidi ya vyote. Mzee mcha Mungu alimwambia kitu cha thamani zaidi ya vyote ni mtu kuelewa kusudio lenye Mungu alikuumbia hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, majini na watu hamngeumbwa ila muwe watu wazuri wa kumwabudu Allah. Hii ni dunia Waislamu, huyu ni ulimwengu. Alihusia Mtume Muhammad akipokea hadithi al-Qudsi kutoka kwa Allah, anawaita anasema, ya ibna Adam dai dunia fa innaka lasta laha, ewe mwanadamu iache dunia, dunia siyo yako. Ewe mwanadamu, dunia itakuacha na utaondoka. Ewe mwanadamu, dunia ni uongo na wewe uko unadanganywa. Ewe mwanadamu, zindukana kama umepumbazika, zindukana, zindukana kabisa, uiweke akili yako pahala pamoja. Ewe mwanadamu, hayo madhambi uko unafanza wewe, hautaki kuyaacha mja wangu. Hivi nikikuita kaburini, nani atakusaidia? Ewe binadamu, ukitaka mimi nikupe pepo, yatekeleze maamrisho yangu ambayo nataka, nitakupenda. Ewe binadamu, ukiogopa adhabu yangu na ukielewa utaondoka duniani, jitulize haraka na ulainike. Ewe binadamu, mauti usiisahau, hakika mauti haikusahau kamwe. Ewe binadamu, mauti ni mlango na kila mmoja utapita katika mlango huyo. Ndugu zangu Waislamu, anahusia Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighadi wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, muogopeni Allah na kila mmoja ujifanyie control. Nimetoa ngapi juu ya Mungu? Nimefanya nini juu ya Mungu? Wewe elewa, Mungu ana habari ya yale ambayo yote unayoyafanya, na utaondoka duniani. Utaondoka ndugu yangu, unaondoka duniani. Inna hadhihi tadhkira, huyu ni ujumbe wa leo na barua ya leo. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila. Waislamu, kama una akili, yaache yote mabaya na upunguze presha yako, uelekee kwa Mola wako tabaraka wa taala.
Wa Allah, kafa bilmauti wadha. Imetosha jeneza tunazozipeleka wenzetu wanaondoka, inatosha kutuhakikishia sisi mafunzo makubwa. Na we ambaye kama haitakutosha haya mafunzo, fannaru takfika, moto wa jahannama ndiyo ambao utakutosha. Na miili yetu haiwezi kuweza adhabu ya kaburi, miili yetu haitaweza joto la kaburi, miili yetu haitaweza wadudu watakaokula miili yetu, hatutaweza kupambana nao wala kuvumilia. Miili yetu imezoea raha, kumbe tuiandae ibada, miili yetu iendelee kuwa raha katika makaburi, ili tufufuliwe yaumul qiyama, tumuulize Allah, man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Mungu, nani ametutoa fasi zetu nzuri zenyewe wewe ulikuwa umetuahidi na manabii wakatuhakikishia? Wataosema haya ni wacha Mungu juu ya starehe ya kaburini, raudhatun min riyadil janna, kaburi ni starehe katika starehe za peponi, kama tutakuwa watu wazuri. Waislamu, nimefikisha na ndiyo mawaidha ya mwisho aliyoyafunga Mtume kwa maneno mafupi tu, yangine alikuwa anayarudilia, lakini alikuwa akimwambia mtu itizame mauti itakutosheleza tena we kutulia na kuwa mtu mzuri. Fabiayi hadithin ba'dahu yu'minuna. Zaidi ya haya ya leo, Waislamu, niwaambieni nini tena? Niwaambieni nini tena? Imani kama haikupanda leo, nini tena itapandisha imani zenu? Hakuna. Waislamu, Mungu uwe shahidi, nimewafikishia umma wako.